Toka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Biashara umemalizika kwa Yanga kuondoka na alama tatu muhimu baada ya kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Mara baada ya game kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Yanga. Wana nini cha kuzungumza baada ya kupata ushindi huo, huku mashabiki wa Simba wakiwatania kwamba ushindi umepatikana kwa mbinde sana. Tayari. Mbele yangu niko na shabiki wa Yanga aliyetoka kutazama game ya Yanga dhidi ya Biashara, Yanga wakiibuka na ushindi wa magoli 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo vipi bro?
Fresh, mambo vipi kiongozi?
Wanazungumzaje matokeo ya mchezo huu?
Yaani sisi siku zote sisi watu wa Yanga tunapenda raha. Unajua raha kama hii ndio raha nzuri siku zote. Unajua yani ukijua kama mwalimu wa mpira Tanzania siku zote tunawaacha vijana, hebu piga kwanza tukupime uwezo. Kweli kikosi nilivyokiona ni kizuri, yani kimetembea vizuri. Kule prison alianza akapiga moja nikasema safi. Mimi toka nizaliwe mpaka sasa hivi na miaka 40 sijawahi kuona Yanga amefungwa dakika ya 5 akafungwa na mpira ukaisha. Hiyo tabia wanaye Makolo. Makolo akifungwa dakika 11 mpira unaisha, analala kwa kufungwa, pointi 3 zinakuja Jangwani. Lakini sisi wenyewe sisi yani hakuna shida kabisa yani.
Mchezaji gani amekuvutia zaidi leo Yanga?
Yaani mchezaji alinivutia Mayele amefunga goli tamu sana. Lile goli liko mbele sana kule. Unajua kuwa na wachezaji wazuri raha sana. Yaani ni shida kaumia Kuba, huyu Saido kama kawaida. Yaani kutokana Yanga ilivyokuwepo wewe, mimi sasa hivi natangaza ubingwa kwa pointi hizi 3. Hao Makolo washinde tu, washinde, washinde. Siku ya kukutana na sisi najua anakaa raundi ya kwanza. Anatoa sare ya pili nampiga. Kwa hiyo nikimpiga pointi zake yeye mimi nitatangaza ubingwa tu najua. Hata tukitoa sare mimi sasa hivi ni ko. Yaani napiga ngumi tu sasa hivi. Sina pressure yote yani.
Mambo vipi brother?
Shwari sana mwana.
Sasa umeutazamaje mchezo huu baada ya Yanga kupata ushindi wa goli 1-0? Goli 1-1.
Tumesema tayari, mimi nimeshaongea nikasema kama hii Yanga iko na style ya Operation Dragon. Yaani kila kona ni moto. Unaelewa? Kila kona ni moto. Watoto walikuja, mimi nimefurahia watoto kuanza kufunga goli moja kwa sababu ile kufunga goli moja walitupatia sisi kama vile unajua mtu mkubwa ukimgonga hivi, yani unakuwa kama unamchokoza. Unaelewa? Yaani ukigonga mtu mkubwa hivi alafu unaona kama ana uwezo wa kukupiga, anajua sehemu fulani akikukomoa hivi. Yaani una nani unakatika. So unaona kama wale wadogo saa muda fulani wanalala, wanajifanya fanya nini. Najua watoto walikuja kwa ajili ya draw. Na sisi kama Yanga tunatafutia sana, si hatutafutie kwenye point yetu tushindwe. Watu wenzetu wale Mafua FC. Mafua FC wanatutafutia draw sana. Asile draw yao wenye wao wanajipangia, Mungu sio Asmani. Mungu ni Mungu. Na hawa watoto kama unaona wamelala pale kama watu wenye wagonjwa corona ya leo leo, ni kutokana na ile hela sometimes yenye walioagiza huko hawajaipata. So wastanie Yanga sasa hivi niliwaambia hii Yanga ni kama pilipili ndogo.
Leo umewatungia wimbo gani leo? Unapiga wimbo?
No, sasa hivi sijataka kuwapatia nyimbo mpya. Wasubirie mimi nakuja na nyimbo ya uwanja. Lakini nyimbo watapata itakuwa kidogo yenyewe watakuwa hivi. Yanga imara, timu ya wananchi, wababe wa kabumbu, bingwa wa kihistoria. Ile inakuja.
Yes.
Mambo vipi?
Po, inakuwaje sasa?
Sasa unazungumzaje kwanza mchezo huu baada ya kuiona Yanga imepata ushindi wa magoli 2-1? Watani wameshaanza kutania huko kwa mbinde. Imepatikana.
Ukweli ni kwamba mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu nilichogundua mimi, Biashara wamekuja kwa ajili ya kutafuta draw. Lakini mwisho wa siku wamekutana na timu yenye uwezo. Yanga unapoanza kuwatangulia kuwafunga goli, ndio basi umeshapoteza hata sare yako. Yaani afadhali uwabembeleze uende nao kabla hujawafunga. Ukiwafunga tu basi hata hiyo sare uliyokuja nayo kitambaa kinakuwa hakitoshi, kwa sababu tuna timu nzuri yenye uwezo mkubwa. Hivyo kwa maana hiyo lazima tukubali. Mchezo ulikuwa mzuri japo ulikuwa mgumu, lakini ukiwa na timu nzuri, yani ukiwa na wachezaji wa kiwango, haiwezekani una mchezaji kama Mayele mbele, muda wote anakupatia matokeo. Una mchezaji kama Khalid Aucho katikati. Kule una yule mtu anaitwa mzee wa kazi chafu, yani Kibangala, hofu huna. Ukweli ni kwamba Yanga iko vizuri kwa sababu ina wachezaji quality. Wachezaji wake wote wana uwezo. Anapotoka mtu, yani kinatoka chuma kinaingia chuma zaidi. Kitu kama hicho. Tunashukuru kwa sababu leo ni Boxing Day, Yanga wametuzawadia. Asante.